Alexander, rafiki yangu, au niseme mshindani wangu. Nimekuja kutoa pole kwa msiba wa ajali, lakini zaidi nimekuja kukupongeza. Vyombo vya habari vinasema binti yako mchanga amepatikana akiwa hai baada ya kukaa baharini siku 2. Huu ni muujiza mkubwa sana bila shaka. Inabidi umshukuru Mungu kwa hili, au niseme miungu ya bahari. Neno miungu ya bahari lilimchoma Alexander, lakini alificha hisia zake. Ah, asante sana Andrea. Ni kweli ni muujiza. Ninaamini umemaliza haja yako ya kutoa pole. Andrea akiegemea meza ya Alexander, akimwangalia usoni kwa umakini. Mimi sina haja ya wawekezaji wako Alex. Mimi natafuta ukweli. Unajua, nina marafiki wengi wa pwani, wavuvi, wataalamu wa bahari, wananiambia dhoruba ile haikuwa ya kawaida, na inashangaza sana jinsi mtoto mchanga anavyoweza kunusuru kwenye ghadhabu ya bahari. Je, una uhakika huyo uliyemkuta ni binti yako kweli? Alexander alihisi moyo wake ukilipuka, mapigo yake ya moyo yaliongezeka. Andrea alijua vipi? Je, alikuwa anabahatisha tu ili kumchanganya? Alexander, kwa sauti ya onyo na kujiamini, hii ni damu yangu, na yeyote anayehoji halo atapambana na mimi binafsi. Usivuke mipaka yako Andrea. Andrea akitabasamu huku akigusa kidani chake shingoni. Sijavuka mipaka bado, lakini kumbuka Alexander, ulichokichukua baharini miaka 30 iliyopita, bahari itakidai ili kirudi. Haitajali una pesa kiasi gani. Lindeni huyo binti yako vizuri. Andrea aligeuka na kuanza kutembea kuelekea mlangoni. Kabla hajatoka, alisimama. Ah, nilisahau. Nitaandaa hafla fupi wiki ijayo kusherehekea kupona kwa familia yako. Natarajia utamleta binti yako na mkeo. Ulimwengu unataka kumuona huyu mtoto wa muujiza. Ukiwa na udhuru, watu wataanza kuhisi unaficha kitu. Mlango ulijifunga. Alexander alibaki amesimama, akihisi joto kali likipanda mwilini mwake. Andrea alijua kitu, sio tu kuhusu mtoto feki, bali alitaja kitu cha miaka 30 iliyopita. Siri ambayo Alexander aliizika ndani ya roho yake na kuiapia kutowahi kuisema kwa mtu yoyote. Siri ya kiini. Ghafla, simu binafsi ya Alexander ambayo huita tu kwa dharura maalum iliita. Ilikuwa ni Daktari Silas kutoka hospitalini. Daktari Silas kwa sauti ya kutetemeka, Alexander, kimbia njoo hospitali haraka sana. Kuna jambo la kutisha limetokea. Yule mtoto mchanga, lile kovu tuliyomwekea leo asubuhi, limeanza kuoza kwa kasi ya ajabu na kutoa harufu ya bahari. Ngozi yake inakataa kovu lile.